Na mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako Kevoo TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, story kubwa inamhusu Musa Kamara. Wengi tunajua bwana Mnyamwezi anajua sana mpira, anajua sana kudaka, ni kipa bora wa muda wote, ni kipa ambaye anafanya vizuri sana hapo Msimbazi. Sasa bwana, habari zinamhusu yeye bwana, alichozingua mwamba mechi ya juzi alijivunja. Mechi ya juzi bwana alisingizia kuumia, lakini bwana inavyosemekana Musa Kamara hakuumia chochote pale, aliamua kutoka tu, aliona timu yake inafanya vibaya, inashambuliwa sana, atakuja kupata lawama, ndio maana akaamua kujivunja, akaamua atoke kabisa ndani ya mchezo. Sasa stories ziko nyingi sana, na mashabiki bwana wakaanza kumlaumu, kwa nini unakimbia mechi? Na sio mara ya kwanza kuikimbia mechi Musa Kamara. Kamara mchezo wake akiona timu inazidiwa, inashambuliwa, yeye anasingizia kuumia. Ni kitu ambacho amezoea kukifanya katika mechi. Akiona timu yake imezidiwa, anafanya ameumia na anatoka ndani ya uwanja. Sasa mashabiki kitu hajakipenda kabisa, hajapendezwa nacho kwa sababu ndo tabia yake ile anaifanya mara tatu mfululizo. Ni mtu ambaye anakimbia mechi. Akiona anashambuliwa, anafanya anaumia ili apate kutoka, asipate lawama. Sasa stories zimekuwa nyingi sana kwa upande wake, na watu wanamwambia anachofanya sio sahihi, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu anazingua, ni mtu ambaye wanamtegemea sana. Sasa anachokifanya kinakuwa hakipendezi. Kwa nini ajivunje kwa kipa bora kama yeye na kipa mzuri anakuwa hivyo, anajivunja, anasingizia kuumia. Kwa hiyo mashabiki kitu hajakipenda kabisa na kumwambia aache, kwa sababu wanamtegemea hapo mbeleni, wana mechi kibao za kucheza. Kwa hiyo akifanya kitu kama hicho anajishusha heshima yake, anashusha ukubwa wake. Ukiongelea kama Diarra wa kule Yanga, kwa nini afanye vitu kama hivyo? Anacheza ndo bado anaonekana kipa bora, hawezi kukimbia mechi hata siku moja, lakini yeye mechi tu moja au mbili tatu akiona anazidiwa anajivunja. Kwa hiyo inakuwa haipendezi, imeumiza sana mashabiki kitu hichi, na wamesema badilike, sababu wanamtegemea sana msimu huu, wanamtegemea sana kwake. Akiwa anafanya vitu kama hivi anavunja uaminifu. Kwa hiyo yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili upate habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, asante sana.